Tunaendelea na patanisho ambapo sasa hivi tunajaribu kupatanisha huyu mwanadada ambaye ametueleza vile alizozana na babake baada ya kuvamia mpango wa kando wa baba. Na baadaye pale kuna matamshi fulani ambayo baba alisema ambaye anaona inamsumbua kiakili maishani mwake sasa hivi, na angependa kurejesha mahusiano kati yake na babake ili waweze kuendelea kuzungumza kama hapo awali. Kwa hivyo baba mzazi anaitwa Morris, ningependa tumpigie ili huyu mwanadada aweze kuzungumza naye.
Please enter your password followed by the pound key.
Haya ni mambo ambayo hufanyika katika familia,
Thank you.
na mara nyingi unapata watoto wanaingilia mahusiano ya wazazi wao, huende ikawa hiyo ndio ilimkera huyu mzee, lakini wacha tusikie yasemaje.
Hello.
Hello, Morris.
Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Mimi naitwa Gidi.
Odede.
Nakupigia kutoka Radio Jambo Nairobi. Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo.
Nasikia kidogo.
Oh, huwa unasikiza kidogo eh?
Lakini Mayenga ndio napendanga.
Oh, unapenda Radio Jambo eh? Nashukuru sana. Sasa bwana Morris kuna msichana wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo ambaye anasema kuna vile anaona ni kama huwa muongeleshani vizuri, ni kama alikukosea na alikuwa naomba kama tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Yeah. Eh. Eh. Eh.
Ni msichana wako wa kwanza ambaye anaitwa Jacqueline.
Namjua huyo.
Huyo ni mtoto wako wa kwanza. Sasa alikuwa anasema kuna vile hamjakuwa mkiongea vizuri, kwa hivyo alikuwa anataka kukuomba msamaha kama alikukosea.
Eh. Eh. Sasa naomba tu msamaha kwa radio.
Kwa sababu wote tunasaidia. Unajua labda amejaribu njia nyingine imeshindikana, akaona labda akuje ama atuletee hapa Radio Jambo hili tuone vile tunamsaidia, ama labda naogopa pia, hata yuko hapa kwa line
Eh. Mm. Sawa sawa, yeye anajua hiyo makosa, lakini anaweza kusamea tu kwa sababu ni mtoto yangu.
Ni mtoto wako eh? Kweli kweli kabisa. Jacqueline,
Yes.
ongea na baba, weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Nakusikia.
Aya, ongea na baba.
Halo.
Hello baba.
Sema Jackie.
Habari ya asubuhi.
Habari yako? Salama.
Dadi, nilikuwa nasema